Watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamefika Kiteto kuangazia athari za watu wanaohama kwa kushurutishwa na ambao sasa wanakabiliana na hali hiyo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na hii ni A24 TV Online. Jina langu ni Mohamed Amadi. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoka idara ya jiografia, Saum Ibrahim amefika kutekeleza sehemu ya mradi huo uliopo katika idara hiyo, akisema masuala ya kuhama yanatokana na matatizo mengi.
Jina langu naitwa Saumu Ibrahim, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoka idara ya Jiografia, na nimekuja hapa kwa ajili ya kutekeleza sehemu ya mradi wa utafiti ambao uko idara ya Jiografia, ambao unahusika na kutizama athari na namna ambavyo watu ambao wamehama kwa kushurutishwa ambao wanakabiliana na mazingira hayo kwa ajili ya kuweza kukabiliana na matatizo ambayo wamekutana nayo huko wanakokwenda. Masuala ya uhamaji wa kushurutishwa unatokana na matatizo mengi mengi. Inaweza ikawa ni matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanafanya watu kuhama kule waliko na kwenda sehemu nyingine kama njia ya kuweza kuendeleza maisha yao. Na wengine wanahama kwa sababu kuna miradi ya maendeleo ambayo imepita katika maeneo hayo, kwa hiyo inabidi wapishe miradi ya maendeleo na kwenda sehemu nyingine. Na wengine wanahama kutokana na matatizo labda ya kiusalama, kisiasa, au huko kwao walikokuwa kuna vita, kwa hiyo inabidi wahame kule na kuja nchi nyingine ambao sasa wale wanakuwa ni katika kundi la wakimbizi. Kwa hiyo mradi wetu huu unaangalia kundi hilo la watu ambao wamehama kwa kushurutishwa, na tunataka tujenge uwezo wa wale watu kwa kuwapa elimu ya namna ambavyo wanaweza kukabiliana nao na kuwafahamu watu ambao wanaweza wakawasaidia wale watu kwa ajili ya kubadilisha maisha yao ili maisha yao yaweze kuendelea. Kwa leo tuko hapa Kiteto kwa ajili ya kuzungumza na wafugaji na wadau ambao wanahusika kwenye maisha ya wafugaji pamoja na wakulima. Kwa siku yetu ya kwanza leo tutaongea na hao wadau, lakini siku ya kesho tutakuwepo pia na kesho kutwa tutakutana na wakulima na wafugaji kwa siku zote mbili. Lengo letu ni kwa ajili ya kuwapa elimu au kujadiliana nao na kuelewa mazingira yao na kushauriana kwa pamoja njia ambazo wanaweza wakazitumia kwa ajili ya kukabiliana na haya matatizo. Kuweza kufika hapa sisi ni mchakato wa hatua ambazo tumechukua hapo nyuma za kutekeleza hili jambo la kufika na kuweza kutoa elimu. Kwa hatua za mwanzo tulizofanya, kwanza ilikuwa ni kuchagua taasisi ambao tunaweza tukapeleka vijana wetu ambao tumewaajiri kama intern kwa miezi mitatu ili wakae na ile taasisi ambayo inafanya kazi katika kundi mojawapo la watu ambao wamepata athari ya kuhama kwa kushurutishwa. Kwa hapa Kiteto tumekuja kwa ajili ya ofisi za KINAPA ambao ni host wetu, na hao Kiteto wamekaa na hao vijana wetu ambao tumewaajiri kwa miezi, tutawaajiri kwa miezi mitatu. Sasa hivi mwezi wa 5 ukiisha itakuwa ni miezi miwili. Kwa hiyo tuliwawahisha huku kwenye maeneo haya wakae na wale watu ambao wameathirika na haya matatizo ya uhamaji, wajifunze wale watu maisha wanayoishi, changamoto wanazopitia, ili sisi ripoti wanazotupatia sisi tusaidie kuandaa ni elimu ya namna gani inahitajika kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu kuweza kukabiliana na matatizo. Kiteto changamoto kubwa iliyotuleta ni mabadiliko ya tabia nchi. Na pia kuna shida nyingine ambazo zinawakabili hawa watu ambazo ni nje ya mabadiliko ya tabia nchi. Nyingine ni matumizi bora ya ardhi, na nyingine ni kuna tatizo la kuona njia moja ya kutafuta kipato ni bora kuliko nyingine. Na hiyo ni kati ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo katika elimu tutakayotoa leo, kujadiliana nao, kujifunza kutoka kwao na kuelimishana kwa pamoja, jambo la kwanza tutaangalia masuala ya mipango endelevu ya matumizi ya ardhi, na pia tutaangalia ufugaji kama njia ya kupata kipato, na pia tutaangalia namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tuna imani baada ya hawa watu kupata hizi elimu, kwa sababu tuna makundi tofauti tofauti, tunategemea zitawasaidia kujenga uelewa na pia kujua namna ambavyo wataweza kutumia mazingira waliokuwa nayo kuweza kukabiliana na hizi changamoto ambazo wanakutana nazo. Huu mradi ambao sisi tunawakilisha hapa, hatuko sisi tu, kuna wenzetu wako maeneo tofauti tofauti. Kuna wenzetu wako Dar es Salaam, wanaenda kufanya kitu tunachokifanya hapa, lakini kwa wakimbizi ambao wako maeneo ya mjini.
Lakini kuna wenzetu pia wako Kigoma ambao wako kwa ajili ya kuzungumza na wakimbizi walioko kule Kigoma kwa ajili ya kutatua changamoto zao ambazo wanazipitia. Ripoti zimeonyesha kwamba wale walioko Dar es Salaam kuna shida ya wakimbizi ambao ni wa mjini kuweza kutengamana vizuri na ile jamii ambayo wamekwenda kule. Lakini tatizo lililoko Kigoma, kuna masuala pia ya kimazingira na pia kuna masuala pia ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ukiona hiyo timu yetu utagundua kwamba ni timu ambayo haina staff wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tu, ni wa vyuo mbalimbali, lakini pia ni kutoka idara mbalimbali, kwa sababu matatizo haya ya mabadiliko ya masuala ya uhamaji wa kushurutishwa unasababishwa na vitu tofauti tofauti. Ndio maana tuna watu kutoka idara za sheria, tuna watu wa sosiolojia, tuna watu wa saikolojia, tuna watu wa mazingira, yani lengo tofauti tofauti, ili kuweza kulitizama hili tatizo katika upana wake na kuweza kupata suluhu ambazo zitaweza kweli kutatua hizi changamoto na sio ambazo zitakuwa ni za vipande vipande. Kwa hiyo tuna imani tutakapofika mwisho wa huu mradi tutakuwa tumechangia vizuri kwenye jamii yetu na pia kusaidia jamii yetu kupambana na haya matatizo ya kuhama wa kushurutishwa. Nadhani kwa ufupi ndio atakuwa hayo. Asante sana.
KINAPA linashirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya jiografia, katika utafiti wa masuala ya uhamaji wa kushurutishwa, yaani kwamba watu wanahama kwa kushurutishwa hasa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kupisha miradi mikubwa ya kimaendeleo. Kwa hiyo sisi kama KINAPA, nafasi yetu kubwa tunafanya mipango ya matumizi bora ya ardhi ya pamoja, yani Joint Village Land Use Planning, ambapo tukishafanya hiyo mipango ya matumizi tunabaki zaidi na eneo la malisho kwa ajili ya kuliendeleza, kwa maana wafugaji wengi wanapenda kuhamahama kwa ajili ya kutafuta malisho na maji. Kwa hiyo baada ya kupata maeneo ya malisho, basi tutayaboresha ili kuhakikisha kwa kuweka miundombinu ya maji, lakini pia kwa kuongeza vitu kama nyasi na kuondoa vichaka. Baada ya kufanya hivyo, tunaamini kwamba wale wafugaji hawatakuwa na muda wa kuhamahama tena, kwa sababu watakuwa wameshapata maeneo malisho ya kutosha, lakini pia kutakuwa na miundombinu kama ya maji, lakini majosho pamoja na miundombinu mingine ya mifugo. Kwa hivyo tunasaidia namna hiyo, lakini pia tunasaidia wakulima nao watakuwa na maeneo yao. Kwa hiyo tutakuwa na mafunzo kwa wakulima ili waweze kufuata kanuni bora za kilimo, kwamba walima katika maeneo madogo waweze kupata tija ya kutosha badala ya kulima maeneo makubwa. Hususan kwa mfano sasa hivi Kiteto kuna watu wanalima mashamba mpaka eka 1000, anavuna labda gunia 2000. Kwa sababu nafikiria badala ya kulima eka 1000 apate gunia 2000, mtu aweze kulima labda eka 50 aweze kupata hizo gunia 2000. Kwa hiyo tunafikiria vitu vya namna hiyo kwamba wao wakulima pia hawatahama kutafuta maeneo makubwa wala kufungua mapori zaidi kwa ajili ya kilimo.
Unajua kuhamahama kwa mambo ya kifugaji, tunahama kwa sababu moja au mbili tatu kama wafugaji. Unajua kitu tunayohamisha ni mifugo. Kweli tuna makazi ambayo tunaishi, lakini tunahama kwa ajili ya mifugo, kutafutia mifugo eneo la kulisha, kwa sababu eneo la kulisha Kiteto ni changamoto sana. Ndio unakuta kwamba wafugaji wengine anahamia Makami, wengine anaenda labda Loalera katika hii wilaya ya Kiteto, mzunguko wa wilaya ya Kiteto, au tunaweza tukahama tukaenda mikoa mingine au wilaya nyingine kama Kongwa, Chamwino, Chemba, yani kutokana na mifugo. Changamoto kubwa sana ikipatia mifugo sehemu zao za yani wafugaji sehemu ya kudumu na kupata nyanda za malisho, atakuwa yani ile kuhamahama atakuwa amepungua sana katika wilaya ya Kiteto. Kwa hiyo shida kabisa, kweli tuna mashamba, tuna wakulima wenzetu na ni binadamu kama sisi, lakini hana shida. Lakini sisi wafugaji tuna shida kwa sababu ya mifugo bila kukosa mahali ya kuchungia. Ndio maana kwamba unakuta ile wahamahama. Lakini katika hii mafunzo ya tabia, yani ya tabia hali ya nchi tunakubaliana, lakini kuhamahama kutokana na mifugo, yani kukosa mahali ya kuchunga.
Migogoro ya ardhi mpaka ikaundwa tume ya Waziri Mkuu ambayo ilikuja Kiteto takriban miezi, ikafanya kazi ya muda ya miezi 2 na kama siku 20. Lakini tunashukuru matokeo ya tume ile yalileta muafaka mkubwa sana ambao ndio umesababisha mpaka sasa hivi haya mapigano yalikuwa kati ya wakulima na wafugaji kwa sasa yamepungua.
Lakini kutokana na masuala ya tabia nchi, kwa kuwa semina hii imekuja sasa, nadhani itatakiwa ijikite haswa kwenda kutoa elimu vijijini zaidi, wananchi wote waelewe athari ya tabia nchi, na ikiwezekana basi kuwekwe mazingira ambapo wafugaji hususan ndio wanahamahama kwa sababu ya malisho, ili wawekewe sehemu nzuri itakayokuwa wanafanya malisho yao kwa wakati ambapo inawezekana pasitokee migogoro ya aina yoyote. Naomba hii semina ituelekezee huko vijijini sana. Sisi viongozi wa wakulima na wafugaji tuko kitu kimoja. Tukiungana sisi wenyewe na hawa wana semina ambao wanakuja kutuwezesha, tukizunguka nao, nadhani tutapata mwafaka mzuri sana ndani ya jimbo letu la Kiteto.